Karibu Tuzo Online.
Mchezo wa hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika uliowakutanisha ASEC Mimosas dhidi ya klabu ya Simba umeweza kutamatika kwa ASEC Mimosas kuondoka na pointi 3 nyumbani huku wakiondoka na magoli 3. Karibu sana tutazame uchambuzi wa George Ambangile kwenye mchezo wa hii leo. Ambangile anasema katika siku ambayo unapoteza mechi bila kucheza vizuri, unatafuta kitu chanya ambacho ni Aishi Manula amepunguza sana idadi ya magoli. Ingeweza kuwa mbaya zaidi 4, 5 au 6. ASEC walitengeneza nafasi bora uwanjani zaidi ya Simba. Timu zote walitumia mfumo sawa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tofauti ni ufanisi tu kwa wachezaji wao, yani 4-2-3-1. Tofauti kubwa ni wachezaji watatu katika pande zote mbili, viungo wawili wa chini na namba 10 katika pande zote mbili. Jambo la pili, Mkude na Mzamiru hawakuwa wafanisi katika kupiga pasi za mbele nyuma ya safu ya kiungo ya ASEC, huku Bwalya alishindwa kutafuta space nyuma ya kiungo cha ASEC pia. Jambo la tatu, wakati viungo wawili wa ASEC walikuwa sharp sana kumtafuta Azizi ambaye alikuwa kwenye namba 10 nyuma ya Mkude na Mzamiru, na ndio maana ASEC walifanikiwa sana kufikia lango la Simba. Timu zote mbili zilikuwa zinafanya pressing, lakini sio ile ya mara kwa mara. Kuna wakati zilihitajika pasi tatu tu kushinda press ya kila timu. Kipindi cha pili ASEC walicheza soka la mahesabu, waliacha mabeki wawili wa Simba Inonga na Onyango kuwa na mpira, lakini walifunga space katikati ya uwanja kwa Konat na Aziz kushuka karibu na viungo wao wawili wakati, huku mawinga wao walizuia space mbele yao dhidi ya Zimbwe na Kapombe. Ugumu huo ukaongezeka kwa sababu Sako, Banda na Morrison walishindwa kuitafuta na kuipata space kwa mistari, haswa kwenye half spaces. Note, jambo la kwanza, Aishi Manula anarudi Tanzania kichwa kikiwa juu, kafanya kile ambacho aliweza kufanya kupunguza idadi ya magoli. Jambo la pili, Simba wakiwa na mpira wapo slow kwenye passing na movement. Bila mpira wanaacha magap makubwa baina ya mstari mmoja na mwingine, slow kwenye recovering runs. Jambo la tatu, yule Ki Aziz amewasumbua sana Simba hasa kwa uwezo wake wa kuitafuta na kuipata space katikati ya mistari miwili ya mwisho ya Simba. Jambo la nne, hili kundi mechi za mwisho zitakuwa tamu sana, maana kila timu inaweza kufuzu hatua ya robo fainali. Unaweza kutuambia wewe jambo gani ambalo umeliona hii leo, lakini pia mchezaji gani kutoka klabu ya Simba ambayo unadhani kiwango chake kimeweza kuisaidia Simba kwa kile ambacho wameweza kukipata? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Usisahau tu kusubscribe na kuturn on notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.